Mwalimu Mkwasa, umetwaa tuzo ya kocha bora wa mwezi Novemba mwaka 2020. Hebu tusimulie mwezi huo ulikuwaje kwako na unadhani ni kitu gani hasa kilipelekea wewe uwe kocha bora wa mwezi?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata zawadi hii. Nafikiri ni mara ya pili kwa sababu mwaka uliopita nilikuwa tena kocha bora mwezi wa Disemba kama sikosei. Kwa hiyo mwezi Novemba ndio nimepata hii award. Kwa hiyo niseme nishukuru na kwa kazi ambayo nilikuwa nimeifanya. Of course nashukuru, lazima niwashukuru wachezaji wangu kwa sababu kwa tumefanya performance nzuri. Mwezi Novemba kuna matukio mengi tuliyafanya, tuliwafunga wakubwa wa nchi hii, tukashinda mechi karibuni zote. Kwa hiyo tukawa tumestahili kupata hii zawadi. Kwa hiyo ni washukuru wachezaji, ni washukuru wote kwa ujumla wake walioweza kuniwezesha kupata hii, kwa sababu hii ni ya kwangu, lakini ni mchango mkubwa kutoka kwenye timu na kwa wachezaji kwa ujumla wake.
Mwisho wa mwaka, miezi ya mwisho wa mwaka imekuwa ya neema kwako?
Ya, imekuwa neema kwa sababu mara ya pili sasa napata, na nadhani hii itakuwa ni changamoto kuweza kufanya nipate nafasi nyingine ya tatu. Kwa hiyo tutajitahidi, bado mechi zipo za kuweza kurekebisha, kupata matokeo mazuri, kupata kwa mara ya tatu tena mfululizo.
Labda sasa tuzo kama tuzo unadhani kwa kocha kama wewe ina effect gani kwenye utendaji wako wa kazi?
Ya, kwangu mimi inanionyesha kwamba inathaminiwa kazi yangu ambayo imeonekana kwenye klabu. Na kama ukiangalia vilabu vyetu sisi hivi ni vilabu ambavyo vina local players. Kwa hiyo tuna wachezaji wa ndani, hatuna wachezaji hata mmoja wa nje, kwa hiyo tunatumia wazalendo. Sasa unapokuwa unafanya vizuri na unapokuwa unapata zawadi kama hii kwa maana ya kocha mzalendo na wachezaji wazalendo, it is a prestige na kwa Watanzania tu na wengine wote ambao wenye kufanya ukocha. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba shukuru Mwenyezi Mungu kupata hii award, na nitajitahidi pengine ikiwezekana kabla mechi haijaisha nipate ya pili tena kwa ajili ya kuhamasisha na makocha wengine waweze kupata.
Mwalimu, umetia nia ya kupata tuzo nyingine ili kuhamasisha wachezaji na makocha wengine wazawa kupata tuzo hii. Labda ligi sasa inakwenda ukingoni na unaweza ukazungumziaje nafasi ya timu yako?
Ya, tumezidi kupotea kidogo katika raundi ya pili, na hii imekuja zaidi interval hizi ambazo ziko nyingi. Na ukiangalia pia na sisi pia wachezaji wetu kidogo wamekuwa hawaweki nguvu kubwa pale ambapo tunataka tupate matokeo. Tumeweka nguvu kubwa katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo raundi ya pili watu wamekuwa, kwa sababu tumeona kwamba watu wanaanza kujiamini. Kwa hiyo tunaingia kwenye mechi kama hizi pengine tunaamua tutawafunga, lakini matokeo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo hii imetukost sana.
Unaenda kuifanyia kazi vipi sasa hilo tatizo?
Ni kucheza na akili za wachezaji, psychologically kuinput ile knowledge kwamba bado tunataka to fight tupate 3 points. Kwa hiyo itatupa hamasa zaidi. Bado tunapiga kelele na si mara ya kwanza, tumeshafungwa mfululizo, tumekuja kuweka vikao vingi, lakini bado unakuta wanachokifanya katika training, ukija kwenye mechi unakuwa vitu viwili tofauti. Wanakuwa na fighting spirit katika mechi, katika training, akija kwenye mechi wanakuwa wako down. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuvikumbusha na kuelezea ili tuweze kujirekebisha.
Nakutakia kila la heri katika kumalizia msimu.
Asante sana, shukuru.